Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wajawazito maternity ward, tutazipeleka kujenga theater, chumba cha upasuaji, lakini pia tutaenda kujenga wodi ya watoto, wodi ya wanaume pamoja na wodi ya wanawake. Kwa hiyo jambo jingine la kusisitiza, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mheshimiwa Dr. Ndugulile, ni kwamba sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tutasimamia kikamilifu matumizi ya fedha hizi za Watanzania ambazo mmeamua kuzielekeza katika kusogeza huduma za afya msingi karibu na wananchi. Na mimi naendelea kuwataka wakuu wa mikoa kuhakikisha fedha hizi zinatumika kwa makusudi yaliyokusudiwa, na fedha hizi kama nilivyosema zimeingia kwenye akaunti za halmashauri. Kwa halmashauri wazihamishe na kuzipeleka zote kwenye akaunti ya kata husika. Lakini Waziri wa Fedha amezungumza jambo kubwa kwamba fedha hizi sasa zinaenda kutawanywa katika maeneo yetu. Kwa hiyo kuna mtindo baadhi ya halmashauri fedha hizi wanazihodi katika makao makuu ya halmashauri pale na kufanya mambo yote wao. Mwongozo unasema kama ni fedha za kituo cha afya zipelekwe kwenye akaunti ya kituo husika au kata husika, wenyewe wataunda kamati zao tatu. Na sio jambo jingine nataka kulisisitiza, tutatumia utaratibu wa force account, kwamba anatafutwa fundi kata au eneo husika, viongozi wa kata husika wao watanunua vifaa vyote vinavyohitajika, lakini ndio atalipwa fundi. Halmashauri kazi yenu ni kusimamia tu, na tunapiga marufuku kuleta wakandarasi nje ya eneo husika, kwa sababu tumeona pia katika ziara zangu kuna uhuni unafanywa, badala ya kuchukua mafundi katika kijiji, katika kata, katika halmashauri husika, unaona wanaletwa mafundi kutoka nje ya halmashauri husika. Waziri wa Fedha amelisisitiza, tunataka pia fedha hizi zirudi tena kwa Watanzania kwa kuhakikisha kwamba kazi hizo zinafanywa au kutekelezwa na mafundi wa eneo husika. Jambo jingine ambalo nataka kulisisitiza, ni mshukuru Waziri wa Fedha amesema hapa kwamba Jumatatu tutapokea tena bilioni 15 kwa ajili ya kujenga vituo vya afya 60. Kwa hiyo nimesema tunaenda katika ule ule utaratibu wa tarafa 207. Kwa hiyo tukitoa 90 zitabaki, na tukiongeza 60 tutapata tarafa 150. Kwa hiyo 207 ukitoa 150 tutabakiwa na tarafa ngapi? Tutabakiwa na tarafa 70. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Waziri wa Fedha na timu yako kwamba kupitia jambo hili la tozo za miamala ya simu tunaenda kujenga vituo vya afya 200, zaidi ya 207 katika tarafa ambazo hazijawahi kuwa na vituo vya afya.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.